Nina furaha sana kuwepo kwenye sherehe za ufunguzi wa tamasha hili la 25 la ZIFF, tamasha la nchi la jahazi. Ni tamasha linalotutambulisha duniani, na ningependa kutoa shukurani zangu za dhati kwenu nyote kwa kujumuika nasi kufurahia filamu za kimataifa hapa Ngome Kongwe na kwengineko kwa siku 9 zijazo hapa Zanzibar. Matukio ya kitamaduni kama vile tamasha hili la filamu huwezesha ubadilishanaji na moja kwa moja na mazungumzo katika ustaarabu wa watu tofauti. Binadamu daima hujisikia vyema anapoweza kutambulisha ustaarabu wake na wengine wakasifia na kuweza kujifunza kutoka kwake. Katika kujifunza tunapata kubadilishana mawazo, ujuzi, ufahamu na elimu, vitu ambavyo ni muhimu kwa maendeleo ya binadamu na ni sehemu muhimu sana ya kuenzi na kutukuza utu wetu katika njia ya mshikamano, na hivyo kuwa kielelezo cha mshikamano, amani na ustawi wa kimataifa. Filamu zinazungumzia lugha moja kwa ulimwengu wote. Filamu zina maana, zina umuhimu kwa watu wote bila kujali asili yao, kitaifa, kitamaduni na kijamii. Filamu kama njia moja maarufu ya sanaa za kisasa huvunjavunja vizuizi baina ya watu, baina ya mataifa na tamaduni, na hapo zikisisitiza maadili, hisia na utashi ambao mwanadamu daima anapenda kuudhihirisha na kubadilishana mawazo. Filamu ni chombo muhimu cha kuelezea maisha na kutafakari nyakati. Katika miaka hivi karibuni, tasnia ya filamu ya Tanzania na Afrika kwa ujumla imestawi sana. Filamu bora zaidi za Kiafrika na hata za Kitanzania zinaonekana katika orodha ya tuzo za kimataifa za filamu. Mwaka huu tunaambiwa filamu zaidi ya 3450 ziliingia katika mchujo, na hapa tutaoneshwa filamu 101 tu. Nimeambiwa kuwa filamu hizo zimetoka katika nchi 33 tofauti. Nimeambiwa pia kwa filamu za Kitanzania zilizochaguliwa katika tamasha la filamu la ZIFF la mwaka huu sio tu zinaonesha uhalisia wa filamu, lakini pia zinaonesha upeo mpya wa ubunifu baina ya watengeneza filamu wa Tanzania. Haya ni maendeleo ya kipekee kwa Tanzania ya leo, lakini hapa pia ndipo tunapoona umuhimu wa kuwa na tamasha la kimataifa. Watengenezaji filamu wa Kitanzania watapata fursa adhimu ya kutazama filamu kutoka nchi mbalimbali zilizochaguliwa vyema, zenye mandhari na mitindo mbalimbali. Kuweza kuona vitu hivyo kutoka nchi 33 si kitu kidogo au na si kitu rahisi. Kwa kuangalia filamu hizi, watu watajenga utashi wa ladha ya utamaduni na historia tofauti za dunia, na kwetu sisi kwa kupitia filamu tutaweza kudhihirisha utajiri wa utamaduni wetu. Nimeambiwa pia kwa mwaka huu ZIFF imeanza mfumo mpya wa kukaribisha nchi rafiki kwa tamasha. Huo ni mfumo mzuri unaodhihirisha nafasi ya filamu na sanaa kwa ujumla katika diplomasia. Ninatumai kuwa tamasha hili la filamu litaendelea kuwadirisha kwa marafiki na majirani zetu kuelewa mila, historia, utamaduni na maendeleo ya Tanzania, Wazanzibari na Afrika kwa jumla. Tunawakaribisha ndugu zetu kutoka Kenya, kutoka Afrika Kusini na kutoka Umoja wa Nchi za Ulaya kama nchi rafiki ya tamasha hili. Tunasema karibuni sana. Usiku wa leo tunafurahia filamu maarufu sana nchini Tanzania inayoitwa Vuta Nikuvute. Na niseme kwa Kiswahili chenyewe, Vuta Nikuvute. Filamu hii inasimulia hadithi ya msichana aliyejikuta katika wimbi la kupigania uhuru hapa Zanzibar, naye akaamua kuchagua upande wa haki. Vuta Nikuvute Inatukumbusha historia, mshikamano wa watu wa rika, rangi, imani na tamaduni tofauti katika kusimamia haki moja kubwa ya binadamu, nao ni uhuru. Mwanzoni kama nilivyosema kwamba 108 years ago this place was a prison, lakini leo is a meeting place of free people to express their humanity. Amil Shivji ni mjumbe muhimu katika kukuza mawasiliano ya kitamaduni na ushirikiano kati ya Tanzania na nchi nyingine duniani. Na ninatumai kwamba hadhira hii hapa leo inaweza kuelewa mtazamo wa historia hii tukufu kupitia filamu hii muhimu kwa nchi yetu. Ni furaha yetu sote kwamba yote haya yanatokea Zanzibar, katika mji mkongwe, mji wa kale, mji wa urithi wa kimataifa. Pahala hapa pamekuwa ni mkutano wa binadamu wote kwa zaidi ya karne 5 sasa, waliotoka China, bara Hindi, bara Arabu, Marekani, Ulaya na Afrika yote wameanza kukutana katika mji huu kwa biashara na mahusiano mema miaka zaidi ya 500 iliyopita. Kupitia mahusiano haya wakaambukizana utamaduni na urithi wa dunia. Ndiyo maana ni furaha kubwa kuona kwamba kwa kupitia tamasha hili tunaendeleza nguzo hiyo moja muhimu ya utu na urithi wa binadamu. Katika siku zijazo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatengeneza na kusimamia sera ya filamu itakayohakikisha kukua kwa shughuli hii zaidi ya kitamaduni ambazo zinaweza kuweka mazingira bora zaidi ya uwekezaji katika tasnia ya filamu na kuimarisha ushirikiano wetu na nchi mbalimbali ili kukuza sanaa hii hapa nchini kwetu. Kwa mara nyingine tena, ninawashukuru nyote kwa kuwa hapa pamoja nasi usiku wa leo, na niwatakie jioni njema. For those who are coming from outside Zanzibar, please take time to enjoy the beauty of this place, of this island, which has been a reflection of humanity for centuries ago.